Mimi niwapongeze, umefanya kitu kikubwa sana. Unajua Al Ahly kwenye mashindano haya ni mtu wa tofauti sana. Ukiangalia wananchi wamepambana kadri ya uwezo wao, ni bahati na refa kwa upande wao ndio amepelekea matokeo. Kiukweli naomba niongee kwa niaba ya wananchi, refa leo katuua.
Refa?
Katuua sana wananchi.
Ah, bwana si ubora umeamua.
Kabisa. Hapana, refa alikuwa upande wa Al Ahly sana.
Hiyo si ubora.
Sio bora kabisa, wananchi walipambana sana. Faulo nyingi zilikuwa zinaelekea Yanga. Faulo nyingi sana. Yaani kiukweli Yanga leo ameonewa.
Unaona nafasi yao kitoboa kwenda robo finali kwa
Inawezekana kama wataendelea kupambana. Yanga anapambana. Unajua sio shida matokeo unayoyapata, unayapata katika mazingira gani? Umepambana au timu imechoka? Unaona kabisa timu inaonesha ina kitu na itafika mbali inshallah. Naamini kuna marekebisho tu madogo madogo, benchi la ufundi na kocha watakaa chini watafanyia marekebisho, Yanga atatoboa.
Baadhi ya mashabiki wanalalamikia kocha bana.
Kocha amefanya kinachostahili. Mimi sijaona kosa lake, ni Al Ahly tu wenyewe wanajua sana kucheza na marefa. Refa leo alikuwa upande wao, tuwapongeze sana, wamecheza sana na marefa.
Kwa hiyo nafasi ya wananchi bado ipo kubwa.
Bado ipo, wakiendelea kupambana inshallah watafika mbali.
Je, wewe vipi kule unajionaje?
Si kwetu bado ni yale yale kama yanayoendelea siku zote. Timu yangu bado tia maji tia maji, tumebadilisha kocha lakini series ya sare bado inaendelea. Ina maana dhahiri shairi tatizo sio kocha, wachezaji wamechoka kama inavyoonyesha. Ushanielewa? Ile timu leo ilikuwa iko tayari kibla kwa kushinda au kufungwa, lakini hamna chochote kilichopatikana. Tumeambulia sare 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 ya saba katika mechi za kimataifa. So bado ni mambo yale yale, labda dirisha dogo kama tutasajili inaweza ikatusaidia kidogo.
Lakini Simba Benchika wanasema ina raha sana sasa hivi.
Mila yao sijaiona, labda wanaosema kuna raha watuambie raha yao iko wapi. Kwa sababu wachezaji ni wale wale, kikosi ni kile kile, timu ni vile vile inavyocheza. Ilivyocheza kwa Mkapa ndio imecheza kule. So hii sare ya leo ni ya msemaji na familia yake, kwa sababu alituaminisha anachokiona kwenye mazoezi kwamba leo Simba tunaenda kupata. Hii sare ya leo ni ya msemaji. Sare ya Simba tulioipata kule ni ya msemaji wetu na familia yake. Mimi sare ya Simba inihusu bwana.
Haikuhusu. Bwana wewe si mwana Simba lakini
Washanipa sare yangu mwanzoni kwa Mkapa nikabaki nayo, ile ya kule ni ya kwao.
Haikuhusu.
Hainihusu kabisa.
Lakini semaji nasema muipe muda, timu yenu itafanya makubwa zaidi.
Sasa tatizo tunazidi kuipa muda afu tunazidi kuwa down. Tunazidi kushuka. Tuna pointi 2 kwenye msimamo. Kundi tulilopo ni ngumu. Yaani kupata nafasi ya kufuzu inakuwa ngumu. Yaani kwa kinachoendelea sasa hivi kiukweli tumuombe tu Mungu.
Kwa mfano Jwaneng Galaxy uliyoiona leo ingecheza na Yanga, unadhani labda Yanga ingeweza kutoboa pale?
Yanga angeshinda. Unajua Yanga ana quality ya kushinda, sema tu ni marefa ndo wanawanyonga. Marefa mwanangu. Mwenyekiti si wa kwetu Tanzania alifanyie kazi ili swala. Marefa wako upande sana wa Waarabu. Ina maana Mwarabu anakuwa hana haki ya kufungwa hata akiwa kokote, ni giant. Marefa wanawaua. Watu wanapambana, watu wanawekeza pesa.
Bwana kaa.
Yanga mzuri. Yanga mzuri sana.
Sasa unasikia?
Yanga?
Mzuri sana. Ahli mzuri sana kabisa. Simba mzuri sana. Kila kitu Tanzania mzuri sana kabisa.
Kwa hiyo mmeridhika. Are you satisfied with
Wao arafu. Na Yanga naenda Egypt 6-0. Ahli nachukua 6-0.
You are going to beat Yanga?
6-0, 5.
6-0, 5-0, like this one.
Why you say that?
Ahli.
Why you say that?
Kama Egypt 5 6 like this one. Yanga nzuri sawa, lakini Ahli nzuri sawa. Kama Simba, wewe makumbuka Simba? Kama like this, kama narudi شيء Egypt 5 4 6 like this one.
Bana, unasikia wanasema wakienda kule 5-6.
Yaani sikufichi, Al Ahly wenyewe wataenda wanasimulia kule kwao kwamba mziki waliokutana nayo Jangwani hapo sio poa. Unajua Yanga ameshambulia dakika 90, wachezaji wamemwagika jasho za kutosha, ni venye tu refa kuwa upande wao. Ila kama refa angetenda haki, mwanangu Yanga zile faulo ambazo walikuwa wananyima pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu nasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Ni kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa.
Ya sare haya.
Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Si haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayopata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha Hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls yanafungwa. Kule alifungwa goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli, yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli, sio goli la mipango. Yeah.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndio man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man of the match hadi dunia inageuka.
Kwa hiyo tuseme Young Africans ana pointi moja sasa hivi. Anafuata Medeama kule Ghana. Unafikiri Young Africans anaweza kuqualify group?
Anaweza akimpiga kule Medeama akageuka naye Bongo, anavuka.
Na Medeama pia jana ameshinda.
Yaani ili kundi la Yanga ndiyo kundi gumu katika mashindano haya.
Ana pointi tatu.
Watu wanachukulia poa, ndiyo kundi gumu. Yanga amekupangiwa kwenye kundi gumu sana na wanapambana na watashinda inshallah. Kundi walilo nao Yanga ni gumu, sio kama kwetu. Si kwetu kule, yani ni michekechea mitupu, si wenyewe tu si tunakwama wapi.
Kwamba
Timu yetu kule kundi letu ni wabovu watupu ndo wako mule. Yaani mtu ugenini unashinda, mtu ugenini unafungwa, yani mambo hayaeleweki, vurugu vurugu.
Mbona baada ya sare ulikuwa unasema tuna imani na Benchika?
Msemaji alituambia kwamba tuna imani, alikuwa hiyo ni nyimbo ya Ahmed Ally, alikuwa anaimba kwamba tuna imani na Benchika na Benchika. Lakini kiukweli tatizo la Simba sio kocha. Kocha atakuja. Alafu kitu kingine cha kigundua leo, kocha wetu sio mvumilivu.
Kocha wenu Benchika mpya.
Sio mvumilivu. Ukiangalia Benchika sio mvumilivu. Oya, kwa anarusha mikono, anawalaumu wachezaji hadi ikasema kweli ipo siku atampiga mtu makofi uwanjani. Kwa wachezaji wanapocheza vile analalamika kocha, anajikunja, anaambia kocha tulia, this is Simba. Angalia sasa kila kocha anayekuja Simba ana miujiza yake. Kocha huyu amemwona Onana bonge la player, kamwanzisha, kafanya nini? Yaani kiukweli Robertinho alimwamini Kibu, afadhali hata jicho lake liliona. Lakini wale aliyemuona Onana, kama ndo kocha kamuona Onana, kocha hatuna.
Labda zile ni mbinu tu za kumharibu mpinzani.
Simba sasa hivi tunahitaji matokeo. Yaani inabidi uweke full squad. Ukiangalia kikosi cha kwanza kimeanza cha pili, cha pili kimeanza cha kwanza, kikosi hakieleweki. Chama sasa hivi anakaa benchi. Yaani hata sielewi anaipanga hichi kikosi nani.
Watu wengi walikuwa wanasema Al Ahly kama atacheza na Simba vile alivyocheza Al Ahly, kama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Simba EAFL atafungwa magoli mengi. Leo vipi, kacheza vile vile au
Kabadilika sana. Al Ahly leo kabadilika sana.
si yule yule?
Kati ya full mkoba cha kwanza, alafu cha pili hajakaa nyuma kama alivyokaa kwetu. Walikuwa wanapishana hivi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Lakini kiukweli wanajeshi wa Yanga nimewakubali, wamepambana. Allah waendelee kuwatunza, wanaweza wakapata chochote kitu.
Vipi?